Okay, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology. Nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia channel hii, basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuweka hiyo notification alarm. Okay, leo tutaenda kuangalia namna ya kurekebisha microwave yako pindi tu inapokuwa imeharibika. Tutaangalia vitu gani muhimu ambavyo unatakiwa kufahamu na ili kuweza kurekebisha tatizo la microwave pindi tu inapokuwa kama haiwezi kufanya kazi au kama imepata shida, kama haiwezi kupasha tena vyakula. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kutengeneza au kurekebisha hii microwave.
Okay, kitu cha kwanza na cha kuzingatia ni kwamba pima moto kama unakuja mpaka kwenye fuse. Moto ukitoka kwenye fuse utakuja kwenye thermostat. Moto ukiwa mwingi sana kwenye hii magnetron, kazi yake inakata. Kuna transformer high voltage ya 240, alafu hapo chini kuna capacitor.
Kama katani katani.
Kuangalia tatizo kwanza, una discharge capacitor yako hiyo hapo chini.
Ikishika moto. Yaani imeisha yote pi. Bali toa mara
Kuna balba hapo ambayo kazi yake haiwezi kuwaka microwave kama haijafungwa mlango. Alafu kuna switch mbili ambazo hizo hapo, ambayo switch ya kwanza ni ku set time ya kupasha chakula, lakini switch ya pili ni ku set moto wako kama ni high, middle au low. Sasa kuna fuse katika hizi microwave, ziko fuse tatu, ambayo fuse ya kwanza hii utapima kama haileti moto, na fuse ya pili huwa hapa chini ambayo microwave inawaka ila haipitishi kitu. Unaangalia hiyo fuse, na maana hiyo ni fuse ya pili. Microwave inaweza ikawaka ila haipitishi kitu chochote, yani moto wote hawezi kupita. Basi unaangalia hiyo fuse. Hiyo ni fuse ya pili. Nyingine kuna diode. Hii diode ambayo inatoka kwenye capacitor kwenda kwenye board kama microwave inatoa sauti mbaya. Hii sana sana hiyo inakuwa imeungua. Kwa hiyo kama microwave ukiwa unapasha vyakula vyako kama inatoa sauti mbaya sana, mara nyingi hii sana sana hiyo inakuwa imeungua. Hiyo ni fuse ya tatu. Hapa kuna magnetron na high voltage transformer. Kama magnetron ukipima ipo sawa, utapima na transformer, na kama pia ipo sawa transformer, kama zote zipo sawa, basi utacheki na hizi switch za milango. Kuna ambazo ziko normal open na kuna ambazo zipo normal closed. Zenyewe hizi switch kama mlango unakuwa haujaufunga, mara nyingi kwenye hii milango isipo lock hii microwave haiwezi kusense ikiwaka, basi lazima iwe locked. Kwa hiyo kama umeweka chakula haija lock vizuri, yenyewe ina sense haiwezi kuwaka mpaka ulock vizuri huo mlango wako. Kwa hiyo kama kuna changamoto ambazo kuna shida yoyote katika kujua tatizo kwenye microwave yako, basi utafata procedure hizo hapo nilizozielezea. Okay, hii ni Odessa Electrical Technology. Nikukumbushe kama bado hauja subscribe, cha kufanya subscribe, lakini pia usisahau kuweka hiyo notification alarm. Okay.